Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kama unasikiliza kwa njia ya redio. Lakini pia yanakuwa posted kila siku kama unafuatilia kupitia YouTube, unafuatilia kupitia podcast, iwe ni Google Podcast, iwe ni Apple Podcast ama iwe ni Spotify. Lakini pia kuna grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo ambalo pia mafundisho yanakuwa posted kila siku na namba yake ni 0764 500 242, 0764 500 242. Lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Shukrani za pekee kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia na kujifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asanteni sana kwa uaminifu wenu, lakini pia zaidi ya yote ni washukuru kwa vile ambavyo mmekuwa mkihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kwa kufanya hivyo mnathibitisha hakika kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo lina sura mbili. Moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili, tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo kazi yako ni njema. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na nikizungumza timu yangu ni pamoja na radio station ambayo unaitumia kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Ninashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakichangia gharama, kulipia gharama za vipindi vya redio, kwa maana ya ama injili, kupeleka injili kwa njia ya redio. Kazi yenu ni njema, asanteni sana kwa uaminifu wenu. Basi moja kwa moja tunaendelea na somo letu linalosema mabadiliko ya kudumu katika fedha na uchumi. Na nikumbushe tena kwamba ninazungumza na wale ambao ni wapenzi wa mafundisho ya Neema na Kweli, wapenzi wa vipindi vya Neema na Kweli, wale ambao wameshaonja matunda na faida ya kujifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli, wale ambao wameshafanya maamuzi ya kuwa wanafunzi wa Kristo. Hao ndio nazungumza nao, na hao ndio nimepewa ujumbe maalum kuja kuzungumza nao kutoka kwa Bwana Yesu. Sasa inawezekana ukawa unasikiliza kwa mara ya kwanza na wewe sio mwanafunzi wa Kristo ama hujaamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukasikiliza na unaweza ukashiriki kwenye kile ambacho kinazungumzwa, lakini niliolenga ni wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya kwa muda mrefu sasa na wameona matunda ya hayo mafundisho. Na lengo letu ni kwamba hailipi rafiki tukaendelea kukaa kwenye maisha ya uduni, kila siku sina, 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 kila siku siwezi, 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 siwezi. Na yaweza yote katika yeye antiaye nguvu ambaye ni nani? Kristo. Kwa hiyo haiwezekani ukawa umejifunza, imani yako imejaa, imejengeka, alafu uchukue hatua. Imani pasipo matendo imekufa rafiki. Kwa hiyo nazungumza na wewe. Sasa tumeshaangalia mambo mengi sana, lakini nikumbushe haraka haraka. Kifungu cha neno nilichopewa ni kile ambacho Elia alituma kwa mwanamke mjane aliyekuwepo kule Sarepta ili aende akatunzwe na mwanamke mjane. Na tuliona katika story Wafalme wa Kwanza 17 ukaanza ule mstari wa 8 nadhani mpaka wa 15 kwamba yule mwanamke mjane sio tu kwamba alikuwa ni mjane, lakini pia alikuwa amebakiwa na mlo wake wa mwisho ili yale yeye na mtoto wake kisha wafe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna ukame. Nikakwambia majibu ya Mungu kwa maombi ya huyu mama ilikuwa ni kumtuma Elia ili huyu mama achukue hatua ya imani, ashinde hofu, achukue hatua ya imani na kumhudumia Elia. Sasa nilikwambia kuna mambo matatu ambayo unatakiwa uzingatie ili uweze kutoka katika hali ulionayo. Moja ni kushirikiana na Mungu kwa kukataa hofu, na mbili ni imani yenye hatua za mwendelezo, na tatu shukrani na sifa. Na leo nitataka tuzungumze habari ya imani yenye hatua za mwendelezo, lakini kabla ya kwenda huko nikazie mambo machache. Sikiliza rafiki, Usitegemee kwamba unapomwomba Mungu aingie kwenye fedha na uchumi wako kwamba atadondosha hela kutoka mbinguni. Haiendi hivyo. Yes, mara chache Mungu atatumia muujiza. Nimeshaombea watu wakapata supernatural money. That much I know. Kwa hiyo sio kitu ambacho sikijui, nakijua. Kuna mwingine alishapata mpaka dola 10,000 kwa wakati mmoja. Dola 10,000 ni kama almost milioni 24 sasa hivi. You see? Kwa hiyo nayajua hayo. Lakini njia maalum ambayo Mungu ameweka ni haya ambayo nakushirikisha. You see? Kwa hiyo kama okay, twende tukasome pale, tukasome haraka haraka. Twende kwenye Wafalme wa Kwanza 17, alafu nitakuonyesha mambo pale. Wafalme wa Kwanza 17. Nitaanza mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8. Anasema neno la Bwana likamjia kusema kwa Eliya, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Na kumbuka nilikwambia ili uweze kutoka kwenye changamoto uliopo ni muhimu ukasikiliza Mungu anasema nini na wewe. Anazungumza kitu gani na wewe? Anasema nini ndani ya moyo wako? Si lazima usikie kwa Bwana ndo uweze kutoka hapo ulipo. Bila kusikia kwa Bwana huwezi kutoka hapo ulipo. Okay. Anasema mstari ule wa 9, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukae huko. Tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. 13. Eliya akamwambia usiogope. Eliya akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa hiyo kitu cha kwanza Eliya anamwambia usiogope. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Kwa nini Eliya anamwambia huyu mama usiogope? Kwa sababu hofu inaleta shida, hofu inaleta makandamizo. Leo hii Bwana Yesu amenituma kwako kwamba majibu ya maombi yako ya yeye kukutoa kwenye madeni, kukutoa kwenye sijui kushindwa kulipa bili na kadhalika na kadhalika, ni mimi kukuletea fursa ya wewe kutoa na kuchangia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo wala si mumunyi, naileta straight. Tuko sawa? Lakini kitakachokuzuia ni hofu. Maana utasema nikitoa hii itakuwaje? Huyu mama naye ndio hivyo hivyo alivyosema kwamba mlo uliobakia ni wa mwisho, nikikupa wewe Elia, mimi na mtoto wangu tutakula nini? Alafu Elia anamwambia usiogope. Sasa kwa nini usiogope? Twende nikakuonyesha story moja. Twende kwenye kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Kuna story hapa. Wana wa Israel walikuwa wakiteswa. Twende Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 7. Nikakuonyesha kitu. Tuanze mstari wa 7 ule. Tutasoma mistari michache nadhani mpaka mstari wa ngapi pale wa 10 nadhani. Anasema kisha ikawa hapo wana wa Israel walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, kama vile ambavyo uliokolewa ukatolewa katika nguvu za giza ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Nikawatoa katika nyumba ya utumwa. 9. Nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Sasa sikiliza ule mstari wa 10. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Kwa hiyo anawaambia sababu ya ninyi kukandamizwa, sababu ya ninyi kuonewa na Wamidiani, ningeweza kuambia leo hii sababu ya wewe kuonewa na umaskini pamoja na ukosefu na upungufu ni kwa sababu umeambiwa usiogope. Lakini sasa hii kuicha haikai vizuri. Naomba nisome kwenye tafsiri ya nini? Nione kama tafsiri ya neno ameweza kuweka vizuri. Bado tafsiri ya neno naye hajaweka vizuri. Bado haijakaa. Ngoja nisome kwenye Biblia ya Kiingereza utaweza kuiona, alafu tutaitafsiri kwa Kiswahili. Sawa?
Ile Waamuzi 6:10, nasoma kwenye Biblia ya New King James Version. Anasema hivi, also I said to you, I am the Lord your God, do not fear the gods of the Amorites in whose land you dwell. Kwa anasema mimi ni Bwana Mungu wako, msihofu miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini hamkunisikia. Kwa hiyo Mungu aliwakataza Israel wasiwe na hofu, lakini wakakataa. Hofu inasababisha nini? Hofu inamwekea Mungu mpaka. Hofu inamwekea Mungu mpaka. Ndio maana kwa mfano ukienda kwenye Zaburi ya 78, tena kwenye Zaburi ya 78, Waisraeli wamefika, wanaambia waingie Kanaani, waende wakachukue ile nchi. Alafu wale wapelelezi wanaleta ripoti, wanasema kwamba kule kuna majitu makubwa, tulivyoangalia tuliona sisi kama panzi. Kusoma Hesabu hiyo 13 nadhani mstari ule wa kuanzia mstari wa 25 pale kuendelea mbele. Kwa hiyo wale wapelelezi wakaleta ripoti mbaya kwa Israeli. Israeli wakaingiwa na hofu, na walipoingiwa na hofu wakashindwa kuingia na kumiliki kile ambacho Bwana alikuwa amewaambia waingie kumiliki. Na matokeo yake wakaishia kufa jangwani. Angalia Zaburi ya 78 mstari wa 41. Zaburi ya 78 mstari wa 41. Anasema namna hii. Zaburi ya 78 mstari wa 41 anasema wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo ninapokuwa na hofu, namwekea Mungu mpaka katika moyo wangu, then Mungu anashindwa kufanya kile ambacho alitaka kukifanya kupitia maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana Elia anamwambia huyu mama, usiogope, fanya kama ambavyo nimekuelekeza, kwa sababu Bwana atakuwa utoshelevu wako. Kwa kama na wewe unataka Bwana awe utoshelevu wako katika eneo la fedha na uchumi, lazima hatua ya kwanza uishinde hofu, alafu ukubali kushirikiana na neno la Bwana ambalo limekualika kwamba utie kipaumbele kwanza katika ufalme wake na injili yake. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwenye situation ulioko, I don't care watakufundisha nini, huchomoki, hutoki mpaka umeamua kushirikiana na kile ambacho Bwana anasema kwa kuikataa hofu. Na kama ilivyokuwa kwa mwanamke wa Sarepta, akaambiwa atoe kwanza, alafu ndo Bwana atashughulika na mambo yake. Ndivyo na wewe unaambiwa leo hii. Huwezi mpaka ukaanza kumwamini Mungu kwa matoleo yako. Kumbuka Bwana Yesu anasema katika Mathayo 6:21, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Mungu anahitaji moyo wako ili aweze kuingia katika uchumi wako. Na kinachokuzuia wewe usimheshimu Mungu na kumpa nafasi katika maisha yako katika eneo la fedha na uchumi ni hofu. Maanake kila siku nasema haitoshi. Lakini swali nikuulize. Okay, nawaulizaga watu hivi. Namuuliza mtu, okay, nikienda kwenye semina mahali, nasema nani ambaye hajawahi kushika 10,000 moja hivi mwaka huu tangu mwaka uanze? Nani ambaye tangu mwaka uanze hajawahi kupata 10,000? Na kwa mara nyingi watu wote wanasema tumepata zaidi ya 10,000. Swali langu linakuwa, okay, umepata shilingi 10,000. Alafu ile 10,000 ilitosha haikutosha? Wote wananiambiaga haikutosha. Nikamwambia ingekuwa vipi katika ile 10,000 kama ungetoa hapo shilingi 5,000 alafu ukaitoa kwa Mungu, alafu ukaaminia neema yake ya kuletea utoshelevu katika maeneo yote, alafu ukatumia 5,000. Bado 5,000 isingetosha, lakini walau ungekuwa unatarajia 5,000 ikuletee kitu. Lakini shida ni kwamba ulikula 10,000 yote na sasa hivi huna unachokitarajia. Ni sawa sawa na mkulima ambaye ameamua kula mbegu zote. Kwamba imekuja mahindi, ama nyingine nauliza hivi. Niliambiwa kupanda mahindi kwenye eka moja unahitaji kilo 8 mpaka kilo 10. Kwa hiyo swali linakuja, umepata kilo 10 za mahindi, shamba unalo, unafanya nini? Unafunga macho, unachukua zile kilo 10, unaenda unapanda shambani, ama unachukua kilo 10 zile unasaga, unasonga ugali unakula. Ukisonga ugali ukala na zile kilo 10, maana yake utakuwa umekula mlo, lakini huna chochote unachokitarajia. Lakini kama ungefunga moyo, ukashinda hofu, ukachukua ile kilo 10, ukaenda shambani ukapanda, maana yake ni kwamba ungekuwa unatarajia mavuno kutoka kwenye shamba lako, labda gunia 10, gunia 15. Na ingekuwa ni rahisi pia kwa wewe kwenda kwa mwingine akusaidie na kumwambia, sasa ndugu, sina chakula lakini nimepanda, nategemea mavuno kutoka kwenye eka yangu moja, lakini sina namna ya kufika mpaka mwisho wa mwezi. Ni rahisi mtu kukusaidia katika hali hiyo kuliko ambavyo umeamua kula vyote. Sasa Wakristo wengi mmeamua kuwa viwavi. Lazima tuambiane tu ukweli. Kila kitu kinachokuja mnakula kama viwavi jeshi. Kila kitu unatafuna, unatafuna, unatafuna. Alafu unataka Mungu aingie kwenye uchumi wako. Ataingiaje na wewe humwamini katika ile eneo la fedha? Matokeo yake sasa roho ya umaskini imepiga kambi kwako, roho ya upungufu na ukosefu imepiga kambi kwako. Na kwa wale ambao mnanisikiliza, ambao mmekuwaga waaminifu, mkawa mnachukua hatua ya imani na kutoa kwa Mungu, mnajua mlikuwa hamkuwahi kupata hasara siku moja, bali mlistawi. Lakini shida ni kwamba mmekuwa wasaulifu, mmeacha kufanya kile ambacho mlikuwa mkifanya kikawastawisha na Kuwaongeza, na matokeo yake mmeingia kwenye hofu, na kwa kuwa mmeingia kwenye hofu sasa hivi umaskini umewakamata, umewafungia kongwa shingoni. Kwa huwezi ukatoka mpaka uchukue hatua kama yule mama wa Sarepta. Hatua nini? Hatua ya kutoa sawa sawa na Bwana ambao amesema. Ndio maana majibu ya maombi yako ya kutoa kwenye madeni, kutoa kwenye umaskini, kutoa kwenye ukosefu, kutoa kwenye upungufu ni wewe kuitikia kwa kutoa. Wengine mnataka biashara zenu ziongezeke, alafu unaogopa kumshirikisha Mungu katika uchumi wako. Itaongezekaje? Tuko sawa rafiki? Sasa twende kwenye Wakorinto wa pili 9:8. Wakorinto wa pili 9:8. Haleluya. Wakorinto wa pili 9:8. Na kuna wengine, ngoja nizungumze na ninyi. Wengine mnisikilize. Wengine mlikuwa waaminifu kweli, mlikuwa watoaji wazuri kweli kwenye ufalme wa Mungu. Kazi ya Mungu mlikuwa mnaisupport. Kila hela ukipata kipaumbele kilikuwa ni ufalme wa Mungu. Lakini baada ya hapo maisha yalivyoanza kuwa mazuri, umegeuka sasa hivi unahangaika na starehe. Nguo nzuri ya kwako, kiatu kizuri cha kwako, perfume nzuri ya kwako. Na sio kwamba Mungu hataki, Mungu anataka, lakini kipaumbele chako kiko wapi? Kipaumbele chako kiko wapi? Kwamba matokeo yako umefika unajichanganya na watu wa duniani, alafu unashangaa hali imekuwa ngumu. Kwa nini isiwe ngumu rafiki? Umeambiwa usifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Wakati ule ambako kipaumbele chako ilikuwa ni ufalme wa Mungu, kila kitu chako kilikuwa kinaenda. Kila target ukiiweka unapata. Leo hii umeacha, matokeo yake kila kitu kimebana. Sasa sikia Wakorinto wa pili 9:8. No, tuanze mstari wa 6 hadi wa 8. Anasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo rafiki, nachotaka kuambia nini? My friend, you will not come out. Na asikudanganye mtu anayekuhubiria neema ya mabua ama neema ya maboksi. No, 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 no. My friend, bila wewe kumwamini Mungu katika eneo la fedha, hutakaa ustawi, hutakaa utoke, utaendelea kuwa duni, utaishi kwenye umaskini. I don't care wanakufundisha hyper grace. Wanakuambia sijui kwenye grace tu inakujaga hivi. Hiyo grace bila imani utapokeaje? Wokovu wenyewe uliotolewa kwa neema uliupata kwa imani. Na anasema kama mlivyompokea Kristo Yesu enendeni vivyo hivyo. Maisha unatakiwa kuishi, unatakiwa uishi kwa neema na imani. Na hiyo neema ambayo imekupatia kila kitu huwezi ukapokea bila imani. Kwa hiyo usikubali mtu akakufool, akakudanganya kwamba katika neema huwa hatutoi. No, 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 no. That is absolutely nonsense. Anayekwambia hivyo ni absolute nonsense. Niseme kama ambavyo Paulo aliwaita wale watu wa Galatia kwamba mtu anayekwambia hivyo ni idiot. Ni wao Paulo asema you Galatians stupid foolish idiots. Wagalatia 3:1, translation mbalimbali. Kwa hiyo mtu anayekwambia kwamba unaweza ukaprosper, unaweza ukastawi, unaweza ukafanikiwa pasipo kumwamini Mungu katika fedha na uchumi, forget it. I don't care huyu anayekufundisha anakuambia nini, hakunaga hiyo kitu. Ni very simple, hakuna. Kwa hiyo nikueleze wazi kabisa, una maamuzi ya kufanya leo hii. Either unaishinda hofu, unachukua hatua ya imani, unamruhusu Mungu anaingia kwenye uchumi wako, kwenye fedha na uchumi wako, na baada ya hapo unaendelea kuwa mwaminifu, ama unaendelea kutumikia mwili wako na tumbo lako, uendelee kukaa katika magumu. The choice is yours. Sasa sikiliza. Unasema lakini mwalimu, unajua kwenye kwani kama umeitwa na Mungu, umetumwa na Mungu, si Mungu akukuletea hizo hela? Yesu mwenyewe alihudumiwa na wanadamu. Wakina Petro walihudumiwa na watu. Wakina Paulo waliwezeshwa na watu katika kupeleka injili. Ndio utaratibu ambao Mungu amechagua. I wish Mungu angechagua utaratibu mwingine. Unajua kitu ambacho rafiki nataka? Mungu angekuwa ananimwagia hela kila siku, nisisumbuane na watu, lakini hana njia nyingine ya kubariki na kustawisha watu pasipo kupitia imani yao. Sasa Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Imani nini? Imani ni kuwa na uhakika kwamba nini? Mungu habadiliki. Alikuwa mwaminifu kwa mwanamke wa Sarepta, atakuwa mwaminifu kwangu. Alikuwa mwaminifu kwa Bwana Yesu, atakuwa mwaminifu kwangu. Alikuwa mwaminifu kwa kanisa la Macedonia, atakuwa mwaminifu kwangu. Sasa hii tunasoma ya Wakorinto wa pili hapa 9:6. Turudi nyuma kidogo, mlango wa 8. Wakorinto wa pili 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Kwa hiyo anasema kanisa la Macedonia walikuwa maskini.
Sasa angalia, kama vile ambavyo Mungu alimtuma Elia akaenda kwa mwanamke mjane ambaye ni maskini amtunze Elia, ndivyo ambavyo Mungu anamhudumia Paulo, anampatia fedha za kufanya kazi ya injili kupitia kanisa la Macedonia, ambao hawa watu wa Makedonia walikuwa ni maskini, ambao katika akili ya kawaida hai make sense. Kwa nini Mungu utengeneze mazingira ya Paulo kuhudumiwa na watu ambao ni maskini? Na anasema Mungu anaweka neema maalum juu ya hao watu ili waweze kumhudumia Paulo. Sasa angalia kitu hichi. Nitarudia tena mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. 3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kwa hawa jamaa, pamoja kwamba walikuwa na umaskini, walikuwa na uduni, lakini bado walijitoa. Paulo anasema walitoa vitu vyao, wakajitoa na wenyewe, na wakawa na shauku sana ya kushiriki katika kazi ya kuwahudumia watakatifu. Na ndio maana mimi nakualika leo hii wewe ushiriki kwa fedha yako kuhakikisha kwamba injili inawafikia wengine kwa njia ya redio. Okay. Mstari wa 5 anasema tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Kwa hiyo anasema hawa wajamaa walijitoa, sio tu kwamba walijitoa kwa Bwana, walijitoa na kwetu pia, wakatoa vitu vyao kwa ajili ya kuwahudumia nani? Watakatifu. Na hawa walikuwa ni maskini. Sasa jiulize, kwa nini Mungu aende akachukue fedha kwa watu maskini? Kwa nini aende akachukue kwa watu maskini? Kwani alishindwa kumtuma Paulo kwa watu wenye uwezo? Soma Matendo ya Mitume. Paulo mwenyewe alikuwa yuko loaded. Lakini sio hivyo. Paulo alikutana na watu wenye uwezo. Wakina Lydia walikuwa wanafanya wafanyabiashara. Alikutana na watu wenye vigogo, wenye mshiko. Ukisoma sehemu nyingine kwenye Matendo ya Mitume anasema Paulo alikuwa anazo mno kiasi kwamba hata mfalme alikuwa anavizia akatiwe mshiko. Lakini kwa nini Mungu aende kwa maskini, awaguse maskini, aweke neema ya kutoa juu ya maskini ili wamhudumie Paulo, ili wapeleke kazi ya injili iweze kwenda mbele? Why? Kwa nini? Kwa nini asiende kwa matajiri? Sababu pekee ni kwamba ni kwa sababu walikuwa wanataka kuingia kwenye uchumi wao. Kwa hiyo walivyofanya hivyo, ndio tunarudi sasa mlango wa 9 mstari wa 6. Sikiliza ule ukarimu wao. Ndio maana Paulo anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kanisa la Makedonia hilo. Sasa sikia kilichowapata kanisa la Makedonia, mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila nini? Katika kila tendo jema. Kwa hiyo kanisa la Macedonia, pamoja na kwamba walitoa katika umaskini, baada ya kutoa, neema ya Mungu ikaachiliwa katika maisha yao, ikawapa utoshelevu, ikawapatia riziki za kila namna siku zote, wakawa na ziada ya kuendelea kusapoti kazi ya injili. Kwa kama na wewe leo hii unataka upate neema ambayo itakupa utoshelevu katika maeneo yote, ili uwe na riziki za kila namna, lakini pia uwe na ziada ya kushiriki katika kazi ya injili, lazima uchukue hatua. Hicho ulicho nacho, ulichokusudia katika moyo wako, chukua hatua, utoe sawa sawa na Bwana alivyosema katika moyo wako, sawa sawa na wewe ulivyokusudia. Lakini ukitoa, achilia imani yako. Mwambie Mungu, natoa sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:8. Mwanamke wa Sarepta mjane, Wafalme wa Kwanza 17, alitoa kumhudumia Elia, ukamtunza yeye, familia yake pamoja na Elia zaidi ya kwa siku nyingi sana, miaka mitatu huwa anasema. Lakini pia Paulo na watu wa Makedonia. Watu wa Makedonia walitoa wakasapoti kazi ya injili kupitia Paulo. Sio tu kwamba uliwapa riziki za kila namna siku zote, lakini ukawapa na ziada ya kutoa. Hivyo Mungu, naamini leo hii hichi kidogo nilicho nacho ambacho hakitoshi kufanya chochote na kuleta mageuzi, nakitia mkononi mwako, nikiamini kwamba utafanya kama ambavyo ulifanya kwa mwanamke wa Sarepta, utafanya kama ulivyofanya kwa kanisa la Makedonia, kwa sababu wewe Mungu haubadiliki, hauna kigeugeu. Hivyo najua kuanzia leo hii unaingia kwenye uchumi wangu, unaingia katika utoshelevu. Ukifanya hivyo unakuwa umefanya jambo jema. Kwa fursa unayo. Unaruhusu hofu ikuamulie ama unaruhusu neno la Bwana likuamulie? Na neno la Bwana linasema leo chukua hatua, utoe sawa sawa na alivyotia katika moyo wako. Kama unataka kufanya hivyo, namba ya kutuma sadaka yako ya upendo ni 0764 500 242, 0764 500 242 au 0673 500 242, 0673 500 242 au 0789 500 242, 0789 500 242. Ukifanya hivyo, fanya, simamia mstari wa Wakorinto wa pili 9:8 na amini kwamba Mungu atakupa utoshelevu katika maeneo yote, riziki za kila namna, na atakufanya uzidi sana katika kila kazi njema. Ngoja nifanye maombi juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante umezungumza nasi umuhimu wa sisi kushirikiana na wewe na kukataa hofu. Mtoto wako leo hii ambaye umesema na moyo wake na umemwonyesha waziwazi jinsi ambavyo anataka kuingia kwenye uchumi wake, anapochukua hatua, asante kwa ajili ya hiyo neema ambayo inaachiliwa juu yake. Asante kwa ajili ya baraka ya Abrahamu ambayo inaanza kutenda kazi katika maisha yake. Asante kwa ajili ya shuhuda nzito na kubwa ambazo zitafuata kwa sababu ya utii wake wa imani. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Rafiki, hongera sana. Kwa wale ambao mmeshaanza kupata shuhuda, msisahau kutupa shuhuda ya kile ambacho Bwana amefanya baada ya kuamua kutoa. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.